Hello.
Hi, poa sana.
Niaje? What's your real name?
My name is Monica Githinji.
Okay, Monica.
Yes.
Monica, what do you do?
I'm just a stay-at-home wife. Yeah, for now. I'm jobless.
Right.
Yeah.
So Monica, nini imekuleta kwa interview yangu leo?
Nimekuja cause out there there are opportunities. Someone might be out there na ako na opportunity. So nimekuja kwa interview yako because there is someone watching and anaweza kuwa na hiyo opportunity na tafuta kazi for me and my husband.
Right. Right. So wewe una kazi pia husband ana kazi.
Yeah. Yeah, we are both jobless.
Umekuwa jobless for how long?
Let me say my husband hajai ajiriwa. Mi nishai ajiriwa but kitambo like ma 2018, 2019, there was a time I was at Mungania Tea Factory. I was working as a nanny and my husband has never been employed kabisa. So he only does hizi kazi za online. There was a time he was working with More Than Writers and Text Broker, and then zikakufa, like More Than Writer ilikufa I think 2022, 2023 zikakufa, and that where the struggle started because I can remember I was pregnant with my second born child.
Right.
Nika travel, you see hizi maneno za oh, unasikia kutapika and all that.
Yeah.
Nika travel nikaenda Gishagi.
Yeah.
That was in 2021 December.
Yeah.
So January I was in Ushago for those 3 months, the first trimester.
Yeah.
By then we were staying at Mwiki. So nika January 2022, I remember it's when he called me akaniambia, you know what, we had some few accounts, like four accounts za More Than Writers, and then akanipigia nikiwa ushago akaniambia kuna account moja imetupa do.
Imetupa doazi, imepoteza.
Like ameitishwa video call, and you see, having the More Than Writer account, sio ni kampani ya US, so there is no way angefanya video call because they'll see si mzungu, you see, na ametumia majina za mzungu.
Oh.
So kuna dem mwenye alimuuzia hiyo account akamconnect akamwambia, oh, kuna jamaa najua anaweza kufungulia hiyo account and all those things unaitishwa and then it will be okay. That account had ilikuwa itoe 250,000. Yeah, it was a lot of money. So akapeana hizo ma details za account, the password, the everything, akapea huyo jamaa mwenye amekuwa referred to. So tumekaa, anamuuliza huyo jamaa alikuwa anaitwa John, anamuuliza John, oh, kunaenda aje? John anamwambia, oh, najaribu jaribu, but mwisho mwisho akamwambia nilipea jamaa mwingine hizo details na haongei. So anyway, and then later akatuma email ati More Than Writer wamefunga account and hatukucheck. So kumbe kukaa kidogo kidogo tunaona email ya hii account inatuma, manager anatuma email anauliza mbona hauja deliver. And so we were like, wait, John alisema account imefungwa. So he called John akamuuliza John, mbona naona manager anauliza mambo ya kazi? So John went
Silent. In short, aliwaibia account.
Yeah, akanyamaza.
Right.
So tulijua ameshatoa do and all that na ameshakula pesa akatublock, and my husband being a very cool man hakufuatilia. There was a time I woke up nikaenda Kasarani police station. I wanted to report because at that time, that is now 2023, there was a lot going on. Now tumeanza maneno ya kusota and all that. Niko karibu kuzaa. We had some few savings we had saved for the firstborn za akiingia shule.
Yeah.
So we started using those savings, but in terms of cash coming in, there was none.
Hakuna pesa inaingia.
Yeah, hakuna pesa ilikuwa inaingia.
Right.
Yeah, so pesa ikaenda hivyo.
So
And then kukakaa more than later, I don't know ni kama ni season ilifika ya kufunga accounts, zikafungwa one by one, one by one. So we lost that 250,000. Another account was closed with 90,000 and another one was closed with 100,000. And in the middle of yeye working, kuna account pia inaitwa Five Writers. Tukasema wacha tuinunue tupatie mtu mwingine mwenye anajua kumanage because ilikuwa ya academic, and then we see maybe pesa itaingia. So akachukua loan Family Bank, akanunua hiyo account ya Five Writers, akapea dem fulani ya manage, na inajua lazima ulipe huu mwenye umepea aandike nayo.
Yeah, sure.
But anyway, in the end hiyo account haikutoa pesa hadi wa leo. It had 90,000, hadi wa leo haikuwa itoa pesa. We don't know what happened because we reached out but nothing happened.
All right.
And so things just started piling up until, let me say, last year. But hapo katikati mtoto akakuwa msick, tukalazwa Kijabe Hospital. The baby was malnourished, alikuwa na pneumonia, tukalazwa huko. And you remember those two savings nimekwambia za, yeah, we had to use that for Kijabe.
Za kupeleka mtoto shule. Right.
Tukatumia hizo, so pesa ikakuja ikiisha ikiisha until last year kukakwa sasa kutough kutough kabisa. We couldn't afford food, rent and all that, and you see we have two kids already. So ikafika place mi niko kwa nyumba, my mom used to send us food. Alikuwa naishi Taveta by then, alikuwa anatuma mizigo, anatupatia pesa ya kuendea mzigo kwa stage and all that.
Right.
So ikafika place kuna rafiki yangu alikuwa na kibanda, nikamuomba nipikie chapo hapo, hakukuwa na watu wengi, so I used to make some money. My husband, you see, he's not working, he's getting nothing. So I used to make some money and ndizo tulikuwa tunakula. But anyway, ikafika place my friend told me, one day she just called me, but we had some, kuna kitu iliendelea about yeye talking about me because I had been opening up to her about our life, how it had been rough and all that, how we are planning to kuhama before things
Go
yeah, so she had yeah, I was sharing because for 5 years vile tulikuja Mwiki, we came from Umoja huko Embakasi.
So ulikuwa una share information na yeye, na yeye anaenda kwa
So I came to Mwiki and my husband was alikuwa rafiki ya bwana yake. So tumefika Mwiki and we are like family friends now because my husband took me there, you see. So my friend, kuna vitu tumeulizana sasa, and then kwa kibanda she calls me one day and she tells me, "You know what, nataka uanze kunilipa 3000 for that kibanda." So I was like, I cannot make. By that time nakumbuka mtoto wangu pia alikuwa msick. Nikambeg and having known that nimekuwa nikimwambia issue zangu na amekuwa akiziambiana, nikasema this time hata kama kimeturamba, let me not kuvua nguo again to this person.
Yeah, sure.
So nikajaribu kumwelezea kidogo, nikasema let me nitoe hata ka jacket nijieleze because at the end of the day ni mimi namuhitaji.
Yeah, sure.
So I tried to explain to her vile siwezi. Of course she could come with her own reasoning, but anyway, at the end of it sikuweza, singefika hiyo bei juu I was telling her sometimes I used to cook chapati and una end up kwenda nazo home jioni.
Okay.
Mtoto akikuja hapo jioni, because my husband used to be in the house, ametafuta kazi za mkono hajapata.
Yeah.
So he used to come jioni with the kids like five, anakuja na watoto amewabeba, and he was like, "Umeuza nini leo?" I remember sometimes sikuwa hata nimeuza anything.
Utajiuza kitu.
They could come, sijauza anything, and I tell them sijauza, and naenda hapo nyuma ya kibanda, I call my mom, "Hello mom, uko na nini nitumie? Maybe hakuna gas, hakuna stima." And the little she had, she used to send.
So your mama have been supportive hii tough time yako. Mama yako ndo alikuwa anakusupport.
Alikuwa ananisupport kabisa juu can you imagine my mom ndo atume mzigo kutoka Taveta The place she used to live in, nishaienda.
Mhm.
Kutoka kwenye alikuwa anaishi hadi stage ndo apeane mzigo, unalipia nduthi 300.
Mm. Jeez.
Yeah. From stage ndio apeane mzigo kwa gari, unalipia hiyo mzigo 450 to 500.
Mhm.
And then hiyo mzigo si unaona bado ijanifikia.
Yeah, sure.
Ifike Nairobi town. Inakujiwa tena ndo itufikie kwa nyumba, and she used to give me all that.
Mhm.
Analipia kutoka huko kuchukua mzigo kwa stage, anatulipia and all those things. She alikuwa anajaribu kabisa and I appreciate her for that.
Mhm.
There was a time, and knowing that she was doing all that, na si ati ako na pesa mingi, because my mom used to, alikuwa farmer, na si yule farmer ati mwenye analima,
Mhm. Just a young farmer.
just a young farmer, juu alikuwa analima mboga, but with those mboga ameenda soko ameuza 500, that is what we were sharing. I remember one day alinitumia mzigo ilikuwa na nyanya mingi, and then jioni kumpigia simu, mzigo imeshafika, nampigia simu namsikia kwa background ana bargain nyanya ya 10 bob, and I was like,
Jeez. Mhm. Mm. Jeez. Like amesacrifice kukupea nyanya kadhaa lakini hajapata nyanya.
yeah, amepeana nyanya yote na aliniambia hata ni jirani yake alimpea.
Mhm.
And then jioni namsikia akibargain nyanya ya 10 bob.
So in short your mom is still struggling lakini pia alikuwa na
She's still struggling.
Ndio.
Saizi alitoka Taveta, her parents got sick, wanaishi Murang'a.
Mm.
So the family, the sisters, the brothers wakamuita, akakuja. So saizi ako Murang'a, anaangalia wazazi wake. But you still see bado ako na life yake. So I think we still, I pray God that He will bless us because of our parents. I thought I knew where, ukigrow up and you see your mom struggling.
Mhm. Mhm.
Juu nakumbukaga madhe akiamka 5. Tulikuwa na shamba mbali, anaenda anaanza safari na giza ndo afike mapema, aende alime ndo arudi akuja afungue kibanda because of us.
Mhm.
So I thought I knew all that. Wacha nisikie tena mambo yenye alipitia akiniingiza shule and all that. And I was like, okay, my mom has gone through it all.
Mhm.
I don't know, sijui ni gani yenye hajapitia.
Right. So sahii like mna struggle aje, bado mom ndo anawasupport ama life iko aje sahii?
No, right now, my husband is anatumia account inaitwa Scripted.
Mhm. Mhm.
So hiyo Scripted si yake.
Mhm. Unafanyia mtu.
Yeah, anafanyia mtu and then what they get wana share. Because vile tulihama Mwiki, before hata tuhame, that is when I traveled to Taveta because imefika place mwenye nyumba ameanza kelele, hamjalipa nyumba kama 4 months, ameanza kelele.
Mhm.
But let me say he was also not bad because can you imagine 4 months na akuchota anything.
Aliwavumilia for 4 months. Mhm.
My husband walikuwa wanajuana na huyo caretaker, so vile alimwambia hii sasa mwenye nyumba ameleta shida kabisa, anauliza 4 months, it's a lot.
Mhm. Yeah, sure.
So and the caretaker told the landlord that wanajuana na my husband.
Mhm. Mhm.
Akamwambia, oh, if mnajuana unaweza waacha watoke, don't hold anything, wacha waende and then later wakipata pesa they'll start paying up.
Mhm. Atalipa. Mhm.
So hivyo ndo tulitoka, hatukuwa hata na pesa ya kuhama. I was in Taveta with the babies, so my husband was telling me like imefika asubuhi, juu alihama kukiwa on a Saturday, imefika morning akaenda stage kutafuta msee wa kubeba vitu ahame.
Mhm. Mhm.
So ameenda anatafuta mtu wa kubeba vitu na hata hana fare. Kwenye anaenda, I think brother yake ndo alimtafutia nyumba, wakachangana brother yake and some few friends of his wakamlipia, na hivyo ndo akahamia Witeithie. Saizi tuko Witeithie, place inaitwa Marafa.
Right.
That is where we are staying. So currently hana job. I'm also jobless, sina kazi. We have two kids.
Right.
Mmoja ako anaenda grade 1 and I have another small one anafaa kuingia shule next year. So yeah, we are jobless and I hope anybody out there anaweza kuwa na kazi. I don't want, sitaki hata pesa, I don't want to kuomba pesa, mi natafuta job. My husband is amesoma, yeye ni accountant.
And akona side hustle anafanyanga hizo za article writing, and then he also anafanya web hosting na web developer. So if anyone is out there na unaweza kuwa na kazi, you can tunaweza furahia sana tukiweza pata job.
Alright.
Yeah. So yeah.
That's great. Unaweza sema tu namba yako ya simu. Are you comfortable kwanza, because you'll get so many calls?
How?
Ama I'll just share kwa watu watakuwa interested, si ndio?
Yeah.
I'll just share it later basi.
My number is 0798 0798 again and then 11 or 0796 357 044.
Alright. Alright. Yeah.
Yeah, you can reach me, unaweza nipata kwa hizo namba. And I hope for the best because right now, like next month ni January, watoto wanafaa kurudi shule. And yeah, we are just there. I can remember yesterday nimetoka mahali, nikiwa kwa gari nikirudi, nikasikia mama ameongea na simu. Anasema, alisema she's going somewhere hapo Juja, kuna beshte yake amefiliwa. And she was like, "Hey, nyi mmemaliza Christmas, mimi hata sijaifunga bado niko job. Kesho gari itakuwa Joska." I think alisema Joska. So nikanyamaza tu hivi. Hapo stage, mahali nilichukulia stage, nilikuwa nimekula mayai na kachumbari. Sasa nikasema sikuwa nataka kuongea juu you know the harufu of kitunguu.
Yeah.
Sasa nikachukua simu yangu and I was typing. Sikuwa nataka iende, although hata sikuwa na credit, nilikuwa najua itaenda. Nikatype, "Hey, sitaki kuongea, nimekula mayai na kitunguu hapo stage, but nilikuwa naomba kama uko na job unisaidie. You can go, nilikuwa na ma documents zangu. Any kazi ya mkono unaweza nisaidia." Nikamwambia unaweza enda na documents zangu ya nitashukuru.
Yeah.
So she was like, "Hey, nani anatafuta job?" Nikamwambia ni mimi. Akaniambia saa hii sijasikia, but I wish you all the best. So gari imeenda, mi nimeruka hapa mbele, nikasikia mtu ananitap, nikageuka nikaona ni yeye. So she was like, "Unaweza fanya kazi ya nyumba?" Nikamwambia hapana. But unajua nikasema just for the sake of asishangae, huyu dem ananiomba kazi na nikimpea kazi ya amchusi.
Sasa anachagua. Yeah.
Sa nikamwambia niko na watoto kwanza. Kitu ya kwanza nilimwambia niko na watoto. Haya, unajua tena asishangae kwani watoto huwezi achia your mom or nikamwambia nimeoleka. Akasema, "Oh, okay, I wish you the best." Sasa saa hizi I just wish tunaweza pata tu kazi, me and my husband. I do cook chapos, by the way.
Alright.
Yeah, I do cook chapos. There was a day I woke up, you see, just being desperate and you know what's ahead, the responsibilities and all that.
Yeah.
I woke up, nilikuwa nataka kwenda DSM Place. Nikapika chapo. I woke up at 5. Nikapika chapo na DSM Place. I wanted to see Baby Top, Muthoni wa Kirumba. So ndo mimi huyo nimeamka nimepika chapo. Nimepika chapo, nikatoka, tulitoka na my son na kuanga muoga sana wa Nairobi town na kupotea and all that. I don't know how my son angenisaidia kupotea, but anyway, yeah.
Yourself company.
Tukakuja na yeye, ndo mimi huyo tumefika DSM Place pap, tukaingia and nikapata madam fulani hapo kwa reception, nikamwambia, "Oh hi, you know I thought ni ile unafika and you are like, naweza ona Baby T."
You thought itakuwa hivyo hapo unamuona. So kupewa chance ya kumuona.
Yeah. No, I got there and the madam told me huwezi muona. Akaniambia sitakudanganya, those were her words. Akaniambia sitakudanganya, hapa huwezi muona, labda umuone wapi? Huko nje.
Oh.
So I was like, ehe, na kama unataka kumwachia kitu, nimebeba hapa machapati za ya nilikuwa nimebeba type mbili, madenge na za white. So I was like, ehe, what if kama unataka kumwachia kitu? And she was like, "Oh, okay. You just write a note And then atapewa pamoja na the whatever you are leaving for her. So I was like, oh, okay, at least sijaambiwa rudi nazo or something like that.
Mhm.
But I wish I was told to go back with my chapatis because nimekuja nimeenda, si kwa kichwa yangu najiambia,
You were expecting a call or something.
yeah, I'm like, ah, alishapata hadi note.
Mm.
So nimekaa simsikia akiongea, nilipata chapo, kwa show zake. I was waiting for like, oh, jana kuna mtu ameniletea chapo, but it was not like that. So kuna a friend of hers on Facebook anaitwa Esther Baumbach.
Mhm.
Yeah, and thanks to her. So I told her, hey, can you reach out to Baby Top for me?
Mhm.
Umuulize kama alipata chapo, nilikuwa nimepeleka chapo.
Mhm.
Ah, akasema first nilikuwa nimetuma tuma message hadi najaribu kumcall, but anyway, mwisho mwisho akanijibu akaniambia anasema hakuzipata.
Nimeshataka kupelekewa.
He, and I was like, okay. And nilikuwa nimemwambia hata hiyo note yenye niliacha huko DSM, nilikuwa nimeandika if atazipata, nilikuwa nataka pia ni connect na Bishop Ben huyu wa JCM because I've seen people go there and they get jobs, you talk, maybe you are even unashikiliwa maybe kuanza biashara and all that.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu maybe I had reached out to a certain usher wa Bishop Ben, akaniambia huko ukienda ati I thought unasimama or you talk to an usher, unamwambia nataka kuona Bishop Ben.
Mhm.
And me, my thinking was naenda hata na tuchapo ndo aone vile napika chapo smart nini nini, you see. Ha, so huyo usher akaniambia huko ukisimama tu hivi ati unataka kuona Bishop Ben utanyanyuliwa utolewe nje, ati huwezi muona. The point was ati ni ngumu sana kuona, yeah, ati it's not easy the way huwa tunaiona kwa TV.
Kumuaccess ni ngumu.
So
But it makes sense sababu unajua watu kama wewe wako wengi sana.
he,
Yeah, it makes sense to her, but I think.
we, okay,
So last word to the fans watching you today.
what
What the last word you can tell the people who are watching you today?
I can tell them, mwenye ako kwa hii situation kama hii yetu, mko jobless nyi wote, a new dawn is coming.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inafika point unaomba unaomba and you are like, God, you know this, siwezi ngoja.
Mhm.
Kuna maombi fulani nilikuwa naombea kitambo and it took 5 years for God to answer.
Yeah.
And sasa in a certain situation like this, unasema, God, you know I cannot wait for 5 years. Like, you need to come right now. So to anybody watching and you in this situation, kuna a new dawn coming and God ako, he will do big things. And I know even for me and my husband, he will do big things. We still have a long way to go. And pia wewe usi give up. Yeah, God is there and he has something for us in store. So anybody out there mwenye uko na job, unaweza reach out to me or to you. Yeah. Yeah, and we will appreciate because ni kusaidiana. Life is tough.
Right.
It is tough, by the way.
Okay.
Yeah.
Thanks for your time, Monica. And I'm just hoping for the best.
Thank you.
Ndio.
Thank you so much.
Mhm.
Yeah.
Kamera. Hello guys, if you're watching this, na uko na job opportunities, my DM is open. Just text me niambie tu uko na jobs, and there are so many people who are desperate. Kuna watu wengi sana wako in her same situation kama yeye. So kama uko na job opportunities, any job I mean, just reach out to me. I'll link you to the right people. Thank you.